Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe nasema usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutakwenda kusoma Wafalme wa Pili 7:1 mpaka 3. Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Hutakula. Kumbuka tunajifunza kwamba usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Usijiulize kwa jinsi ya binadamu. Akili zetu zina ukomo. Akili zetu zina ukomo. Kujiuliza kwa jinsi ya kibinadamu ndiko ambako kuna wakosti wasomi wengi. Nakumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu, ni upuuzi mbele za Mungu. Wasomi, watu wenye akili wanajiuliza kwa jinsi ya kibinadamu, alafu wanahitimisha kwamba Mungu hayupo. Na maandiko yanasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba Mungu hayupo. Na maandiko yanasema hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu, ni upuuzi mbele za Mungu. Akili zetu zina ukomo. Mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Matendo ya Mungu hayachunguziki na wala hayaelezeki. Hakuna la kumshinda Mungu aliye hai. Huyu akida alijiuliza kwa jinsi ya kibinadamu. Kulikuwa na njaa kali, na mtumishi wa Mungu akaja akasema kwamba kesho unga mzuri utakuwepo, shairi itakuwepo, na vyote vitauzwa kwa shekeli. Akida akajiuliza kwa jinsi ya kibinadamu kwamba hata kama mvua ikinyesha leo, tukapanda leo, hatuwezi kuvuna, kwamba kesho tupate unga mzuri haiwezekani. Na ndivyo watu wao wanajiuliza kwa jinsi ya kibinadamu, alafu wanahitimisha, wanatoa wana conclude kwamba hii haiwezekani. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Kwa usimpe mipaka Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Hakuna linalomshinda Mungu wetu. Hakuna lililo gumu kwa Mungu wetu. Lililo gumu kwetu kwa Mungu ni jepesi. Kwa Mungu ni jepesi. Kwa Mungu ni jepesi. Na hata Musa alipoambiwa kwamba wana wa Israeli nitawalisha nyama, nitawalisha nyama, Musa akaanza kujiuliza kwa jinsi ya kibinadamu, hizo nyama hizo zitatoka wapi kulilisha kundi kubwa la namna hii? Mungu akasema sasa, kwa taarifa yako, hawatakula nyama siku moja, watakula, nitawalisha mwezi mzima. Nitawalisha mwezi mzima. Watakula nyama mpaka ziwatokee puani. Mpaka ziwatokee puani. Usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Mungu anaweza mambo yote. Hakuna lililo gumu mbele za Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wameondolewa tumbo la uzazi, lakini wamezaa na watoto. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Hakuna la kumshinda Mungu aliye hai. Akisema chochote kinakuwa. Hakuna la kumshinda Mungu wetu. Yeye hufanya njia mahali ambapo hatuoni njia. Hufanya njia mahali ambapo hatuoni njia. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tusitegemee akili zetu. Tunaposoma kwenye Mithali 3:5 anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Akili zako zina ukomo, usizitegemee. Uzitumie, lakini usizitegemee. Tunaposoma kwenye Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Hakuna asiloliweza Mungu wetu. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana.
Usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu, usijiulize itakuweje. Mungu yeye ana namna ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kuielewa vizuri. Kwa Mungu yote yanawezekana. Usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu, usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Inachotakiwa, amini kwamba Mungu anaweza mambo yote. Amini kwamba usiloliweza wewe, Mungu linawezekana. Lililo gumu kwako, kwa Mungu ni jepesi. Macho yako usiyaondoe kwa Mungu. Mtazame Mungu ambaye ni muweza mambo yote. Mtazame Mungu ambaye anaweza mambo yote, hakuna linalomshinda. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba usijiulize kwa jinsi ya kibinadamu. Inawezekana kwa jinsi ya kibinadamu hilo jambo linaonekana haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wewe ni kumwangalia Mungu, mwangalie Mungu mwenye nguvu, mwangalie Mungu mwenye uweza. Hilo jambo ambalo linaonekana kwa jinsi ya kibinadamu kwamba haliwezekani, mwangalie Mungu anayeweza mambo yote. Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa ajili ya kusikiza mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu na uishe tumaini ndani yako. Mungu na uishe tumaini ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Imani yako isitindike. Usiangalie hayo unayoyaona, bali mwangalie Mungu, mwangalie Mungu aliye hai anayeweza mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.